Ili kuelewa yanayozingira uratibu wa mipaka ya maeneo bunge na panda shuka zilizopo, kwanza tuingie katika makavazi ya kihistoria tujue safari hii ilianza lini.
Sherehe ya kutangazwa kwa jamhuri iko karibu kuanza katika
Mchakato wa kuratibu maeneo bunge nchini Kenya uling'oa nanga mwaka 1962 na kufikia wakati taifa lilipojinyakulia uhuru palikuwa na takriban maeneo bunge 107 yaliyotumiwa katika uchaguzi ulioandaliwa mwezi Mei mwaka 1963, miezi michache kabla ya taifa kujinyakulia uhuru.
Hawa ni vijana wa Kenya wenye kufanya kazi ya kutafuta mahindi. Nchi yetu ina utajiri mwingi na watu wetu.
Katiba ya kwanza ya Kenya ikanakili kuwa mchakato wa kuratibu maeneo bunge ufanyike kila baada ya miaka 10, japo hilo halikuzingatiwa kikamilifu na serikali zilizotangulia.
Mipaka hiyo ambayo ilikuwako mwaka wa 63 sasa imebadilika sana. Imebadilika kwa sababu kumetokea mambo mbalimbali, vishawishi mbalimbali ambavyo vimebadilisha sana uwakilishi bungeni. Ukiangalia uwakilishi bungeni sasa umefika karibu viti 210.
Wakati tulipitisha katiba mwaka wa 2010, tulisema kwamba Kenya itakuwa tu na eneo bunge 290.
Ni shughuli ambayo tangu jadi imekuwa ikipokelewa kwa umuhimu mkubwa, hasa katika kalenda ya uchaguzi, japo imesalia kuandamwa na pingamizi za aina yake.
To leave it in your good hands.
Je, wamkumbuka? Ni Andrew Ligale aliyeteuliwa kuwa mwenyekiti wa tume shikilizi ya uratibu wa mipaka iliyobuniwa mwaka 2009 kwa minajili ya kuratibu na kubuni maeneo bunge mapya 80. Japo ripoti yao ilisalia kuwa tu ripoti kufuatia pingamizi zilizojichipuza kuambatana na mapendekezo yao na kupelekea muda wao wa kuhudumu kukatizwa mapema mwezi Novemba mwaka 2010.
Shida kubwa imekuwa ni kwamba shida ile ya ukabila na ile ya jamii ama clan, kwa sababu kila mtu anajaribu kusema kwamba tungependa kupata eneo ambayo sisi wenyewe tutakuwa peke yetu katika uongozi.
Kuna watu wanaosema kwamba tukiwa na viti vingi katika bunge, kabila letu litakuwa na umaarufu zaidi katika Kenya katika uwakilishi kuliko kabila lingine. Pia kwa sababu viti vingi vitakuwako, tutaweza kupata fursa ya kupata pesa nyingi kutoka katika hazina kuu wakati wa hii serikali ya kaunti.
Katika kunusuru jahazi hili mwaka 2011, tume ya uchaguzi na mipaka IEBC ikachukua usukani, japo ripoti yao haikutofautiana sana na ile ya Ligale. Maeneo bunge mapya 80 yakaongezwa ilivyopendekezwa chini ya katiba mpya, na kulingana na ripoti hiyo, mkoa wa Bonde la Ufa ukapewa maeneo bunge 76, kati maeneo bunge 34, Magharibi maeneo bunge 33, Nyanza maeneo bunge 42, Nairobi maeneo bunge 17, Mashariki maeneo bunge 40 na Kaskazini Mashariki maeneo bunge 22, ambapo jumla maeneo bunge yatakayokuwepo ni 290 na wadi 1450 nchini.
Kama kaunti ya Nairobi itakuwa na bunge 16 na kwamba watu wamekuwa wengi Nairobi kuliko tuseme kwa mfano kaunti ya Mombasa ama tuseme kaunti ya Malindi. Itamaanisha kwamba pengine utaongeza eneo bunge kwa Nairobi kwa extra moja na uondoe ile ya Malindi ama uondoe ile ya Marsabit ama uondoe ile ya West Pokot, tegemea mahali ambapo population ya watu iko chache.
Tutumie mbinu gani kugawanya maeneo? Tukitumia jiografia peke yake, tutapata kwamba kutakuwa na sehemu nyingi ambazo zitagawanywa na hazina watu. Tukitumia idadi ya watu, tutawanyima watu wa jiografia mali kutoka hazina kuu. Sasa changamoto kubwa katika taifa hili ni kujaribu kutafuta njia ya katikati ambayo inaweza kugawanya maeneo ikitumia jiografia pamoja na kwamba ikizingatia nguvu ya idadi ya watu.
Ilivyonakiliwa katika kipengee 89 cha katiba mpya, maeneo bunge hayo yanapaswa kutumiwa nyakati za uchaguzi katika kuteua wabunge na kuwa yanapaswa kuwa tayari mwaka mmoja kabla ya uchaguzi mkuu kuandaliwa. Na kadri muda unavyoyoyoma kabla ya wapiga kura kuingia kwenye foleni za uchaguzi, ndivyo wengi wanavyojitokeza kulalamikia mapendekezo ya IEBC. Mahakamani kesi zimetimu zaidi ya 100, baadhi wakidai mapendekezo yao hayakuzingatiwa na tume hiyo.
Lazima uzingatie historia ya watu, jinsi ambavyo wameishi pamoja. Lazima uzingatie mambo ya kijiografia, Jinsi ambavyo sehemu hiyo imeundwa, kama ni milima, mabonde, ama ni misitu, ama ni hali ya jiografia ya sehemu hiyo. Ilikuwa ni kwamba pia unaangalia language ya watu ama culture ya watu wa sehemu hiyo.
Ni vipi tutaweza kugawanya maeneo ya kupiga kura ya uwakilishi bila kuzingatia ukabila? Kwa sababu tukizingatia ukabila utaona kwamba kuna jengwa himaya mpya ya watu ambao wanafikiria kwamba kugawanya huko kunaonyesha lazima wajitenge na kabila ambalo ni jirani.
Upande mwingine kuna wanasiasa wanaopinga kuondolewa kwa maeneo wanayotambua kuwa na ufuasi mkubwa, hasa ikizingatiwa joto lililopo la uchaguzi. Lakini je, mahakama itazingatia nini haswa katika kutoa uamuzi wake?
Kinyang'anyiro walicho nacho ni kwamba kila chama kinapigania kupata viti vingi katika sehemu ambazo vyama hivyo vinafikiria vina umaarufu fulani. Hiyo ndio mbinu ambayo vyama vinatumia kuweza kupigana vita.
Yenye koti sana itazingatia ni kwamba kuona kwamba haki imetendeka na si zaidi kwamba kwa nini kabila hii imekaa na kabila lile lingine. Ijapokuwa katika kuangalia historia ya watu, pengine basi hiyo itakuwa baadhi ya mambo ambayo itasemekana, kwa sababu si vizuri kwamba utaona pengine mtu shamba yake upande moja iko kwa bunge lingine na shamba upande lingine iko katika bunge lingine. Pengine koti itaangalia mambo kama haya.
Ikizingatiwa wingi wa kesi hizo na muda uliotengewa mahakama, wanasheria wanasema jaji mkuu huenda akalazimika kubuni mahakama maalum ili kuharakisha kusikizwa kwa kesi hizo. Na kulingana nao, mahakama haina mamlaka ya kuamrisha IEBC dhidi ya kugawa maeneo fulani kwa kuwa hilo ndio jukumu lao. Lakini je, iwapo baadhi ya walalamishi watashinda kesi walizowasilisha mahakamani, mchakato wa uchaguzi utaathirika vipi?
Hatuwezi tukafanya uchaguzi ujao bila eneo hili hizi 80. Na ukiona ratiba ambayo IEBC imeweka ni kuhakikisha kwamba tumepata hizo eneo 80 kabla ya kwenda uchaguzi ujao.
Kulingana na ratiba ya IEBC, mahakama ina siku 30 kusikiza kesi zilizowasilishwa, kisha tume ya IEBC iwe na siku 30 kuzingatia uamuzi wa mahakama na kuandaa ripoti kamili. Tokea hapo, IEBC itaanzisha shughuli ya kuhamasisha umma kuhusiana na maeneo bunge mapya, kusajili wapiga kura na kisha baadaye watenge siku 30 za kukaguliwa kwa orodha ya wapiga kura tayari kwa uchaguzi mkuu. Zubeda Koome, KTN Leo, makala ya Kinyang'anyiro mwaka 2012.